Nitaanza na upande wangu wa kushoto kama ambavyo ulianza kuuliza. La kwanza, katika kitu chochote ambacho mimi huwa nakifanya kwenye mziki wangu, kwenye maamuzi yangu, huwa natazamia maslahi ya tasnia kabla maslahi yangu binafsi. Kuna vitu vingine najua nikivifanya naweza kunufaika navyo, lakini naweza kuacha kufanya kama havitakuwa na tija na maslahi kwenye tasnia kwa ujumla. Kwa hivyo matamasha yote haya malengo yake ni kuhakikisha sekta ya burudani inaendelea kukua. Watu wanawekeza, watu wanatumia muda wao kuandaa matamasha. Kwa hivyo sisi kama wasanii lazima tuhakikishe haya matamasha yanafanikiwa yote, na tunahitaji kuwa na matamasha mengi zaidi ya haya. Kwa hivyo kwangu mimi naangalia namna gani rahisi ya kujigawa kwa maslahi ya tasnia na maslahi. Kwa mfano nilikuwa na Nandy Festival Kigoma. Mkataba wangu na Wasafi hawatoenda Kigoma. Sidhani kama wataenda Kigoma, lakini ambapo mimi mikoa ambayo nimekubaliana nao sikuwa na mkoa wa Kigoma. Kwa hivyo nilifanya maamuzi ya kufanya huku Kigoma. Na huku nafanya kama msanii mwingine, kama anavyofanya Lunya, kama anavyofanya Stamina, kama anavyofanya Moni na wasanii wengine wote, kwa sababu hii ni biashara na mimi na timu yangu na dancers na watu kibao, watu wote wanatakiwa kulipwa. Sisi kama Nengatronics tuna play part yetu ya udhamini katika namna nyingine ya kibiashara, kwa sababu pia Nengatronics kwa sasa hivi siko peke yangu, kuna watu wengi wengine. Kwa hiyo tunaweza kuangalia tukachip in Nandy Festival au tukachip in tamasha jingine lolote ambalo tunaona lina tija kwenye tasnia. Kwa hivyo niko kibiashara, lakini pia natazamia tasnia kwa ujumla, kwa sababu natamani kuona kuna matamasha mengi. Kwa hivyo naangalia namna gani naweza kujigawa, kwa sababu pia hivi vitu vina mikataba. Kwa hivyo na hususan matamasha mengi unakuwa approached mapema. Kwa hivyo kwa uzuri tuna mazungumzo mazuri. Mfano mimi na Wasafi tunazungumza vizuri, kwa hiyo ratiba yangu wanaijua na nawaambia kabisa bwana, labda mkoa fulani nitaenda huku na huku pia hivyo hivyo. Ni tamasha ambalo naweza kuzungumza na waandaaji, naweza kuzungumza na madam hapa, nikamwambia bwana, weekend hii of course kwenye Nandy Festival inahama tena inakuwa. Kwa hivyo lazima niheshimu mazingira ya kimkataba wangu na Nandy Festival na mkataba wangu na Wasafi, kuhakikisha hakuna sehemu kunatokea msuguano. Na sitamani kuona kama haya matamasha yanashindanishwa, kwa sababu lengo ni kuona tasnia ina matamasha mengi. Tanzania ni kubwa, ina mikoa mingi na ina wananchi wengi, lakini bado tuna matamasha machache, tuna uhaba wa matamasha. Zamani kulikuwa na matamasha mengi, yamepungua. Kwa hivyo sasa ili tuwa encourage hata wawekezaji, masponsor na wadau wengine waone kama sekta yetu ya burudani ina hadhi ya kuwekezewa, tunahitaji kuunga mikono matamasha yote kwa kadri itakavyowezekana na kwa nafasi ya mtu. Nadhani naweza nikawa nimejibu maswali yote.
Umejibu vizuri. Sasa Billnass, kwa mfano twende kwenye maslahi, kwa sababu hapo umezungumza ni maslahi na maslahi makubwa ya tasnia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nimeona swala la kifamilia hapa, which is ni good kwa biashara.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano Nandy anafanya show weekend, Wasafi wanafanya show weekend, wakaenda mpaka zinaisha.
Ndio.
Sasa hapo utaangalia nini? Maslahi yapi utaangalia zaidi? Atakaye kulipa zaidi.
Lazima ni heshimu pia mikataba.
Mbona hutaji neno familia bwana?
Sasa ukiweka kila kitu familia, unajua mfano Wasafi nilisaini nao mkataba. Na katika mkataba watu wanapokuwa na approach msanii, wana sponsors wao wanapeleka list ya wasanii kwamba labda tutakuwa na Billnass mkoa fulani. Kwa hiyo mimi pamoja huku ni familia, huo mkoa kama nilishakubaliana kule nitakuwepo, itabidi niwepo kwa sababu ni swala tayari liko kimikataba. Kwa hiyo mimi toka nimeanza muziki wangu naheshimu mikataba, sitaki kupishana na watu katika engo ya mikataba. Uzuri ni kupeana tu taarifa kwamba mkoa fulani tutakuwa hivi, na uzuri kunapata taarifa za ndani na kule napata taarifa za ndani, kwa sababu sio matamasha ambayo tunafichana vitu, tunaelezana. Kwa hivyo ikitokea mkoa huu na huu.